Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Hii shape ambayo Mungu amenijalia ndio inaniletea mateso haya ninayoyapitia.
Kuna muda inaniletea faida, kuna muda inaniletea mateso. Kwa hiyo kila kitu kuna changamoto zake na faida zake na hasara zake.
Shida sasa ya shape hiyo.
Kwa mfano naweza nikasema kuna muda mwingine shape yangu unaweza ikaniingizia kipato.
We,
Inaweza ikaniingizia kipato.
kwa namna ipi? Na Harmonize nikasema vitu vya Harmonize hivi ndo shape ndo lisababisha wewe ukapata hiyo opportunity ya kuwa karibu na Harmonize.
Hapana, na Harmonize tukutana kwa ajili ya mambo ya kazi.
We.
Sio shape. Mimi Harmonize nimekutana naye kwenye mambo ya kazi. Tuko na project tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo ilikuwa ni mambo ya kazi, sio mambo mengine.
Utakuwa tayari kuolewa na Harmonize?
Maswali yako mbona magumu jamani?
Ah, huko yana ugumu gani? Sikuuliza tu kitu simple.
Anaweza kukubali sasa utakataje mtu amesema nataka kukuoa? Anakubali.
Ambavyo watu wanapenda kuisikia hiyo story, lakini unahisi kwamba alichokifanya yule jamaa kilikuwa sahihi au sio sahihi?
Kilikuwa sio sahihi. Ingawa na mimi kule hela zake kumkimbia ilikuwa sio sahihi. Ila alifanya kunikomoa.
Yes, ni aje mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Leo niko na sister yangu ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi, kuna namna anachipukia, anasema wow, industry imepata mtu ambaye kwa sasa hivi nadhani ni mpinzani wa wadada wengi hapa mjini. Kwa namna ambavyo unajiona unakuwa, media zimeanza kukuhoji na vitu kama hivyo, unajisikiaje kwanza Husna?
Najisikia vizuri.
Kuna namna unafurahia
Kuna namna nafurahia, naanza kuona kidogo matunda ya kile ninachokifanya.
kabisa ambacho umekihangaikia kwa muda gani kwa sasa hivi?
Kama miaka 3.
Miaka mitatu huko kwenye industry, lakini sasa hivi ndo unaonekana
Ndio. Kidogo naona naonekana na yani uwepo wangu kwa mashabiki unaonekana.
kabisa. Na kuna namna ambavyo wana comment, unaona kabisa ukikaa siku mbili siku tatu clip haijaruka unaona tumemiss Husna.
Ndio. Tuna miss Husna wetu yule anayetupa vitu. Kwa hiyo
Na kwani uliamua kutafuta ile identity? Kuna namna kama akili yako imechachuka hivi.
sababu unapofanya kitu, ukiona kitu ukifanya kitu hakiendi, lakini ukafanya kitu fulani ukaona kinaenda, inabidi useto huko
Umo umo mpaka waelewe.
unatakiwa uende nayo hiyo hiyo.
Hongera sana rafiki yangu.
Asante.
Kwa namna mtu akikuona, kwa mimi ambaye nimekaa na wewe hivi, naona kama ni mdada tu mstaarabu, mpole, lakini ukweli ukoje kuhusiana na wewe?
Husna mimi wa maisha ya kawaida na Husna mimi wa mitandaoni ni tofauti. Mimi Husna wa kawaida ni mtu tu kama watu wengine. Sina shida na mtu. Niko normal. Tena naweza hata nikaolewa, ni wife material kabisa.
Kwenye wife material hapa nakataa wengi.
Kwani wakatae? Kwani mimi sina haki ya kuolewa?
Kuna namna unajiona kabisa, unaona mimi ni mke wa mtu fulani hivi mzuri kabisa.
Kabisa, lakini mitandaoni nafanya ile ni kazi. Kwa hiyo unapokuwa kazini lazima ujichetue uende kikazi kazi kabisa.
Na unaitamani ndoa pia
Natamani kuolewa.
kweli kabisa.
Mimi kwani sina haki ya kuolewa jamani? Mimi si mwanamke. Natamani kuolewa.
Na waoaji sasa ndo hawaji.
Changamoto wanaona labda mimi mwanamke ambaye labda mwanamke ambaye mcharuko au mwanamke ambaye nimepinda. Lakini jamani mimi sijapinda. Mimi ni mwanamke tu, ile ni kazi. Jioni kumtofautisha Husna wa mitandaoni na Husna wa maisha ya kawaida.
Waje wakuoe. Kama waelewi kwamba Husna nataka mme jamani.
Nataka kuolewa.
Na vijana wengi wanakuogopa.
Pengine wananiogopa kwa vile the way ninavyojiweka au wananiona mimi ni mtu ambaye sijui nisemaje, yani nitumie lugha gani nyepesi.
Wanahisi ni mwanamke wa gharama sana.
Labda kumbe mimi ni mwanamke tu wa kawaida kama wanawake wengine.
Unakula ugali.
Nakula ugali, nakula dagaa mchele, nakula tembele. Yaani ni maisha yangu ya kawaida kama ya maisha ya watu wengine.
Sio kwamba shape yako ndio inawanyima hiyo confidence ya kuja kwako.
Hamna, sasa mtu utaogopeje shape? Shape si ndio nini nimezaliwa hivi?
Au umezaliwa au kuongezea ongezea.
Mimi nimezaliwa hivi.
Hiyo ni tokea ukiwa mdogo.
Ndio.
Shape haijawahi kukuletea matatizo labda hata uko shule na nini au hata mtaani watu kutamani kuwa na wewe na nini?
Hivyo ni vitu vya kawaida na ni vitu ambavyo vinaendelea mpaka leo.
Unasumbuliwa sana.
Kusumbuliwa ni kitu cha kawaida, wanaume wanasumbua. Kila mtu anataka aone Husna akivaa nguo na Husna akiwa hajavaa nguo anakuaje.
Hatari kweli.
Kwa hiyo usumbufu ni mwingi, yani usumbufu kuhusu usumbufu ni kitu
Wewe vijana wanakuja
ni usumbufu ni kitu cha kawaida.
ila kuoa hawataki, wanakuja tu kuona.
Au ni wachezeaji.
We. Na wewe unakuta unaingia na mahusiano na kijana, unajua huyu ni mchezaji sio muoaji.
Lakini kuna wengine anakuja kwa trick, unakushangaa anakuja anakuambia mimi nakupenda, nakujaza. Yani, mtu unazama, kumbe mwenzako lengo lake lilikuja ni kukufunua na kufanya nini? Na kupita.
Unaondoka.
Na wamekuwa wengi wa design hiyo.
Ndio.
Kwa kuna wakati mwingine unaamini hii shape ambayo Mungu amenijalia ndio inaniletea mateso haya ninayoyapitia.
Kuna muda inaniletea faida, kuna muda inaniletea mateso. Kwa hiyo kila kitu kuna changamoto zake na faida zake na hasara zake.
Tukizungumzia upande wa faida sasa ya shape hiyo.
Kwa mfano naweza nikasema kuna muda mwingine shape yangu inaweza ikaniingizia kipato.
We.
Inaweza ikaniingizia kipato.
Kwa namna ipi?
Sio kama hivyo anaweza kutokea mtu akanipenda. Akanipa hela, akanispoil.
We. Kumbe wanatokea namna hiyo.
Hebu toka wewe.
Shape hii ni shape.
Ndio. Lakini siamini kwenye shape tu, naamini pia kwenye kufanya kazi. Mimi nafanya kazi. Yes.
Tuseme shape ndo ili, kuna siku nilikuona karibu na Harmonize, nikasema vitu vya Harmonize hivi ndo shape ndo ilisababisha wewe ukapata hiyo opportunity ya kuwa karibu na Harmonize.
Hapana, na Harmonize tukutana kwa ajili ya mambo ya kazi.
We.
Sio shape. Mimi Harmonize nimekutana naye kwenye mambo ya kazi. Tuko na project tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo ilikuwa ni mambo ya kazi, sio mambo mengine.
We.
Ndio.
Watu wanajua Harmonize akiangalia hivi anachanganyikiwa.
Sio kweli. Harmonize hivyo ni vitu vyake kweli, lakini mimi tulikutana kwenye mambo ya kazi.
We. Hivi wewe na Poshi, yupi ambaye ana shape?
Bana usinilinganishe bana. Hebu acha mambo yako. Watu na wanajua kulinganisha. Mimi siwezi kujilinganisha na mtu yote. Mimi najiona wa pekee, Poshi naye ana upekee wake. Kila mtu ana upekee wake.
Lakini ushakutana naye.
Hapana, sijawahi kukutana na Poshi.
Kwa hiyo Harmonize alikwambia nini kuhusiana na shape? Ile siku mmekutana kwa ajili ya kazi, alikwambia kwa sababu
Alinisifia tu kwamba una shape nzuri, alinisifia, aliniambia.
kumbe alizungumzia shape.
Alizungumzia na mimi pia nilimwambia kwa sababu ni mtu ambaye namshabikia na nilikuwa natamani siku moja nionane naye live. Nilikuwa ndoto yangu kuonana naye. Kwa hiyo nilifurahi kuonana naye. Pia naye alinisifia, kiukweli alinisifia kwamba una shape nzuri hivi.
We. Akasema una shape nzuri. Hapo ukafikiria nini kwa haraka haraka? Na amekuwa akijulikana au akisemekana anapenda wadada wenye mashape.
Sikufikiria chochote. Mimi sikutaka kufikiria chochote.
Big nyash.
Mimi sikutaka kufikiria chochote, ila niona tu kanisifia kawaida.
Lakini mawasiliano yapo.
Yes hapo.
Una namba yake, una chat.
Ndio.
Mkichati mnazungumza nini na Harmonize?
Yaani ni kama brother tu, tunachat kawaida tu, hamna kitu chochote.
Na akisema sasa Harmonize anakuoa kwa sababu pia wewe ni aina ya wanawake zake, lakini wewe mwenyewe unataka mtu wa kukuoa sasa, sio kukuchezea. Utakuwa tayari kuolewa na Harmonize?
Maswali yako mbona magumu jamani?
Huko yana ugumu gani? Sio tu kitu simple.
Anaweza kukubali sasa utakataje mtu amesema nataka kukuoa, anakubali.
Yaani mwanaume ambaye pia ni aina ya wanaume ambao unawapenda.
Harmonize pia ni aina ya wanaume ambao mimi nawapenda.
Kipi unapenda kwa Harmonize au kwa wanaume wa design ya Harmonize?
Harmonize muonekano wake ule tu unavutia. Yes.
Unampenda. Mwambie.
Sio na mimi sio kwamba naongea hapa kwamba nampenda. Nilishamwambia live kwamba nampenda na namshabikia.
Kumbe ana hizo taarifa anazo.
Kwamba mimi ni mtu ambaye namshabikia sisi.
Kumbe ni yeye tu ameshindwa kutumia tu hiyo opportunity.
Hamna bana, mimi ni brother yangu, tunaheshimiana.
Kweli. I say, kutoka Mbeya mpaka sasa hivi uko Dar na unapambana na Mungu anatia wepesi. Kuna uwezekano anasema mimi kuwa mwanamke kuna namna ambavyo kuna nirahisishia baadhi ya mambo kuliko ningekuwa mwanaume.
Ni kweli. Sababu wanaume wanapitia wakati mgumu sana. Kuna wakati huwa naona afu nawaza mimi ningekuwa nimezaliwa mwanaume sasa ningeishije. Kuna muda mimi naweza nikaamka asubuhi nikamtumia message mwanaume, sina hela ya kula au nina njaa, unashangaa na kutumia. Lakini mwanaume kutumia hela tu na mtu kirahisi, so ni ngumu. Lakini sio wanawake tunaishi maisha marahisi sana. Na namshukuru Mungu kwa kunizaa mwanamke. Mama yangu na Mungu kwa kufanya mimi nikazaliwa mwanamke. Sababu sasa hivi jana kidogo na urahisi wangu wa maisha umekuwa ni rahisi. Pengine ningekuwa mwanaume hata nisingefika, ningekuwa bado mkoa.
Kuwa wewe mwanamke kuna namna unasema kumenisaidia kabisa.
Sana.
Na yes, tuzungumzie issue nyingine ambayo mimi ilinifanya nikutafute, ni issue ya hiyo ya kutoka wewe kutoka I mean ni nyumbani kwenu sasa kuja Dar kwa mara ya kwanza, ikaonekana kama umetelekezwa fulani, kitu ambacho kukuja Dar ni kawaida. Yule bwana ambaye unakula pesa zake sasa akaona isiwe tabu na mimi na kunyoshea hapa hapa. Kuna namna ambavyo watu wanapenda kuisikia hiyo story, lakini unahisi kwamba alichokifanya yule jamaa kilikuwa sahihi au sio sahihi kwa?
Kilikuwa sio sahihi. Ingawa na mimi kule hela zake kumkimbia ilikuwa sio sahihi. Ila alifanya kunikomoa.
Kwani ule kipindi unakula hela zake ulikuwa umkomoa?
Basi, kwa hiyo nataka kuniambia yule jamaa kunifanya vile mapenzi bila kikomo, mapenzi mfululizo ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni haki yake.
Tusimulie kwanza ilikuwaje?
Yaani issue ni kwamba yule bwana mimi alikuwa ananipa hela.
Ni wa mkoani kwenu.
Tuko mkoani kwetu, ananipa hela, nikimwomba hichi ananipa, ananisaidia. Yaani ni mtu ambaye alikuwa apingi ambacho mimi nikimuomba. Lakini mimi akiniambia masuala ya mapenzi na kula kona.
Na kipindi hicho shape hili.
Kipindi hicho hata tumbo sina, nilikuwa hata mtoto sina, yani nilikuwa binti kabla sijawa shangazi.
Ah, we. Ah, sasa hivi ni mshanga. Eh.
Umeona sasa jamaa hivyo, sasa nilipopata kazi nimekuja huku Dar, wale wenyeji wangu ambao wamenileta kufanya hiyo kazi wakawa wapatikana, nimefika Ubungo, kipindi hicho stendi iko Ubungo. Fika pale, piga simu kwa wao wenyeji wangu hawapatikani, piga kwa ndugu zangu wako mbali. Kwa baadaye inabidi nimpigie simu yule bwana kwa sababu siku mbili za nyuma aliniambia anakuja Dar. Kwa nikampigia nikamwambia ndugu yangu mimi niko Dar. Akaniambia Husna kweli uko Dar? Nikamwambia yes niko Dar. Akaniambia sehemu gani? Nikamwambia niko Ubungo na nipo kwenye basi hata pembeni sijasogea. Akasema njoo Tip Top Manzese. Nikamwambia nakujaje Manzese mimi Dar mgeni na sijawahi kufika. Akaniambia basi kaa hapo nakuja kukuchukua. Kweli alikuja pale na taxi akanichukua akanipeleka hadi hoteli maeneo ya huko Manzese Tip Top. Kwa hiyo tukalala, akanikaribisha vizuri, nikala, nikanywa, lakini sasa mapenzi yalivyokuwa. Yaani kama alinipakia mkongo.
We. Kama alikuwa ametunza hasira muda mrefu.
Yaani nikigeuka imo nikifanya hivi nikigeuka hii nikasema wewe siwezi endelea. Nikageuza mtu akaweka kichwa miguuni akalala kaongea usiku mzima kama chiriku. Mimi wewe ni dadangu. Sio nimekuja kulala hapa. Sio najua zile. Kwanza umeshakula hela zangu sana lakini cha kusikitisha asubuhi alinitoroka. Mimi nimeamka saa 12 nashangaa simuoni.
Ngoja kwanza twende taratibu. Ni kwamba amekuchukua, amekupeleka hoteli, amekulisha pia, alikuwa muungwana kabisa mkaka wa watu. Kwamba kule ushibe.
Kunywa na kunywa uchangamke. Then mambo mengine yaendelee.
Ni kwamba alikuwa ameshajiandaa kisaikolojia kwamba leo
Haya haya ni nginja nginja.
performance lazima iwe ya high.
Asisingizia na njaa huyu.
Kama nimeielewa hiyo. Asisingizie kama ana njaa.
Njaa ndio yes.
Kwa ukala ukashiba.
Nikala nikashiba nikanywa kinywaji changu safi.
Ukaweka akili yako ikae smart.
Ndio.
Akaanza shughuli yake baba.
Nginja nginja.
We.
Ish, hii hapana.
Kuna uwezekano toke umeanza mahusiano hujawahi kukutana na mwanamume ambaye anapeleka moto na kama huyu ambaye
Yaani huyo ndio maana namhadisia kwenye interview zangu huyo. Yaani ni kweli ni wewe bwana ni balani kiboko.
Na unahisi pia ulikuwa hauna option nyingine ya kufanya wewe kuendelea kukaa labda da mpaka kwenda kukua kwa huyo mtu ambaye nadhani ulikuwa hujapanga kuwa naye.
Si kwa sababu wenyeji wangu niliwafuata walikuwa hawapatikani kwenye simu, so ningelala wapi? Na mkononi nilikuwa na shilingi 6,000. Ningelala wapi? Kuna loji 6,000 da, ni mgeni sijui hata pengine ipo lakini nilikuwa sijui. Kwa hiyo yeye niliona ndo msaada wangu wa mwisho kwa sababu
Kwa kumbe ulijipeleka kwamba nikaliwe tu.
nikaliwe nilale asubuhi niamke niendelee na miti.
Kumbe ulikuwa unajua unaenda kuliwa.
Sasa angeniachaje yule baba na chumba kimoja?
Na kwa nini sasa ulikuwa unamsumbua sumbua kwenye swala la kurudia?
Alizidisha, sikumsumbua mwenyewe sawa, nilikuwa na enjoy lakini baadaye vikazidi nikawa naumia. Yes.
Mwanzo ulienjoy.
Ndio bana.
Baadaye vikaanza kukuumiza.
Vikawa vinazidi sasa. Yes.
Kumwambia baba nimechoka haelewi.
Anaona yani ndo kwanza mambo yanaanza.
We. Kwa alikusema sana usiku ule.
Akulala nalalamika usiku wote. Nini nini hivyo.
Na ukamkazia.
Kakaza. Lakini asubuhi alifanikiwa, aliondoka bila kuniaga.
Wala kukuachia chochote hela wala.
Bila kuacha chochote na kaniachia na deni pale.
Ndo nilisikia kweli yeye alikuwa. Kwa hiyo ile bili yote ya 60,000 wewe ndio ulitakiwa kuilipa.
Na mimi mkononi nilikuwa na ile 6,000.
Kwa hiyo akasema zile hela ulizokula kule inabidi uzirudishe.
Unatakiwa ulipe hapa, ulipe hoteli hapa. Kwa nililiwa na hotelini ilibidi nilipe, alafu na 6,000. Kwa changamoto nakutana nayo ilikuwa hiyo.
Pole sana rafiki yangu.
Asante.
Yes, na baadaye ukaja ukapata hiyo hoteli ni ilikuwaje pale?
Nilikuja baadaye nililipa. Nilivyotoka si nilimuongea na meneja nikamuelekeza kwa halisi kama mimi ni mgeni, nimetoka mkoa hivi na hivi, nimekuja kufanya kazi, wenyeji wangu nilikuwa siwapati. Kwa pale inabidi wachukue begi langu, walitie bondi, alafu mimi niondoke nikatafute hiyo hela je nikomboe begi. Kwa hiyo niliruhusiwa pale nikaondoka nikaenda kuhangaika.
Ambako
Kuna mtu ninayefahamiana naye yuko Chunya Mbeya huko. Kwa akanitumia hela kama siku mbili mbele nikaenda kukomboa begi langu. Nikalipa pale deni nikachukua begi langu.
ukaendelea na maisha mengine ya kawaida.
Ndio.
Aise, pole sana, lakini pia hongera kwa hiyo kijana kwa sababu alifanya jambo ambalo kwa kweli sio la kibinadamu, lakini sasa tutasemaje? Na ushakutana naye?
Afu Mungu mwema. Unajua binadamu hatukutani, binadamu tunakutana, milima ndio haikutani. Kuna siku moja nilikuwa nimeenda kufanya kazi moja Tunduma. Nikaja kukutana naye kwenye hoteli moja inaitwa Lunch Time. Nikutana naye ni hivyo, afu ilikuwa ni toilet, huku choo cha wanawake, huku cha wanaume. Mimi tunakutana hivi, akataka kukimbia.
Mkakutana wawili.
Nikamwambia njoo simama. Oya simama. Hivi siku ile nilipofanya vile kule da.
Ulitegemea nitakufa au ulitegemea nitafanya nini?
Eh,
Sikudhalilika, ndio maana mpaka leo mniona niko hai. Akaniambia Husna kaka, nikamwambia sasa hapa pale niona amekaa sijui na mke wake, sijui na watu wengine, nataka nije nikuharibie pale.
mm.
Akaniambia Husna usifanye hivyo. Kweli akatoa hela. Mpya mpya hela akanipa kwenye baa.
Ah, kama shilingi ngapi?
Ilikuwa 200,000.
Ah, kama ya kukuomba msamaha.
Akasema shika hivi, naomba basi usiongee chochote, naomba yaishie hapa pana, kuomba ndugu yangu, siku ile mimi ulinikwaza sijui nini.
Eh.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Kwa hiyo ndio iliisha hivyo bwana, nishaonana naye hapa lakini hatuna mawasiliano mpaka leo, sijui kama yupo.
Na akisema bana, tuachane na yaliyopita turudiane, najua ulienjoy show yangu na nini. Yeah.
Siwezi. Yule tabia yake ni ile. Atakuja kuniacha tena sehemu nyingine ambayo ni mbaya zaidi. Kwa hiyo siwezi. Yes.
See, safi sana. Lakini wanaume wa namna hiyo wa kukuachia deni, wa kukukimbia, ushakutana nao mara ngapi?
Ah, hivyo wengi lakini wapo marafiki zangu ambao washaona wanaachiwa mabili manini.
We. Mm.
Ni situation za kawaida. Kwa hiyo maana hata wanawake tumeshajifunza unavyoitwa sehemu na mtu wewe na akiba yako.
Ah, inasaidia.
Itakayotokea lolote ndugu yangu unakabiliana nalo.
Unajihami nayo. Ah, lakini pia nasikia na nyewe wanawake mlikuwa na ile tabia kwamba unaalikwa mmoja, unachukua kijiji, marafiki na nini, twende kuna shemeji yenu huko Boya, twende tukam. Hiyo pia ilikuwa inafanya wanaume pia wanakasirika.
Hiyo ni kweli. Kuna watu bado mpaka leo tabia hizo wanazo, lakini sasa kidogo watu wameanza kuelimika.
Mm.
Wewe sasa ukiitwa na bwana nenda peke yako. Ile bajeti ambayo takiwa watumie sio marafiki zako inabidi akupe wewe. Ingawa kuna wanaume ambao sasa hawaelewi. Unaweza kaenda peke yako na hela usipewe pia. Sasa sisi tufanyeje jamani?
Ah, unaweza kaenda peke yako na hela usipate.
Nachoka mimi. Unaweza ukanywa hata mirinda ukasema nimuonee huruma huyu bwana, hebu ninywe mirinda baba, hela itaongezeka.
Baadaye kwenye kuna nia ajiongeze kwamba
Unakunywa mirinda na chips kavu. Kufika kule mwenzangu 5,000 ile ile. Sasa
kwani kuna ulazima Husna kwamba ukienda na mwanaume lazima akupe hela.
Sasa sasa makubaliano wewe utaweza ukanitumia mimi afu usinipe na mimi nitatumia nini? Mimi ni mwanamke nahitaji matumizi. Mimi ni mwanamke nahitaji matumizi. Unaweza ukanichafua mimi pale nitoke nikaoge sabuni ya nani? Sabuni ya mamangu.
Husna.
Ndio. Huo ndo ukweli. Lazima unispoil kidogo kwamba nenda na wewe hii kidogo hivi.
Kwa tunaanza mapatano kwanza au tuna shughuli inamalizika ndo nakupa nachotaka?
Sasa inategemea makubaliano ya wewe na huyo mtu mlikubaliana kitu gani. Kuna ile wanaume wengine wamenyoka Husna. Mimi au fulani mimi nakutaka na 200,000. Na ukifika pale hata kabla ya tukio lolote anakupa 200,000 yako, shika.
Sitaki mambo mengi.
Yaani wewe ndio utajua utafanyaje, lakini 200,000 yako umeshafanya. Sasa kuna wale watu ni story nyingi, ukifika pale sijui unaweza kumuonea huruma huyu bwana, sijui hebu ninywe mirinda ya moto. Kufika kule hela yenyewe hamna. Sasa mambo gani?
Na mtu kama huyo Husna akikutana naye huko ndani kinaendelea nini?
Hebu acha basi.
Huko ndani kinaendelea nini?
Hebu acha basi, sijui kinachoendelea. Sasa inategemea wewe na yule mmekutana kwa maliziano gani, kama ni mapenzi au story ile meeting tu ya kawaida, hivyo inategemea.
Lakini kama amekutumia alafu hana hela ameleta uswahili, hata ugomvi unaweza kutokea.
Si ndio hizo unasikia watu mara amechomewa t-shirt, mara kanyang'anywa viatu, mwanamke sio kaondoka na boxer ya mtu huko. Si ndio hizo unazosikia mitandaoni nyingi zinatokea. Ni watu wanakuwa wanaenda kinyume na makubaliano.
Kwa Husna ukimtaka jamani, njoo umenyoka, njoo na hela. Haya mambo mengine ya sijui ni nini.
Sasa usije kuonekana mimi nauza. Acha mambo yako wewe.
Sasa kumbe mtu anaweza kaja tu hata bila hela.
Wewe mimi napenda hela, sababu hela ndo kila kitu. Usije kwangu mimi bila hela.
Mtu asije kwako bila hela.
Yes, ukweli ndo huu.
At least ianze shilingi ngapi? Yaani kwamba
Wewe sina, usijiuzi mimi, hebu tulia.
Sasa umeshasema mtu aje na hela au tu ni mwanaume ambaye
Ananitaka mimi labda anataka mahusiano au anataka nini, ndo tunaongelea mtu huyu wa namna hiyo ndo aje na hela.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.